Mwakilishi oye! CCM oye! CCM lazima tuseme jamani, eh? CCM oye! Dr. Mwinyi safi! Mama Samia safi! Mwakilishi safi! Mimi sitakuwa na mengi
Jamani, tumekuja hapa kwa burudani, tumekuja tucheze mpira.
Kwa hiyo tucheze mpira. Huu ndio
mwanzo. Tuliahidi wakati tunapita kwenye kampeni
kwamba tutakuwa tunafanya mashindano ya jimbo kwa ajili ya kukuza michezo katika jimbo letu. Sasa
tunatekeleza kwa vitendo na nyinyi nyote mnaona. Tucheze mpira kwa amani na furaha. Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani kama kilivyoahidi. CCM oye! Kesho kucheza mechi zetu za mashindano rasmi.
tutaanza rasmi
Leo tucheze mpira mzuri, vijana ambao watatu entertain, watatuburudisha.
tunao
Kwa hiyo nategemea mashindano haya yatakuwa mazuri watashiriki,
na watu na tutacheza huku
tukifurahia matunda ya kumchagua kijana mwenzenu mbunge wa Chake Chake Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan kuwa mbunge wenu.
Rama bila oye! Rama bila oye! Kwa hiyo mimi
sina mengi ya kusema,
kwa sababu niliahidi na leo natekeleza,
na furaha kubwa sana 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 moyoni mwangu
kwa kupata nafasi
ya kuwafanyia jambo hili vijana wenzangu.
Nyinyi
mlinikopesha kura zenu na mimi nawalipa furaha kwenye jimbo. Moja kati ya furaha ni kuwa na mashindano ya jimbo
ambayo atapatikana bingwa kwa ajili ya kuliwakilisha jimbo kwenye mashindano mengine zaidi ambayo tunaweza tukayaandaa baadaye ya
wa jimbo tunategemea mashindano ya majimbo yote ya Pemba nzima.
Kwa hiyo tuko kwenye kamati
tunaangalia hiyo possibility.
Bingwa wa Chake Chake
ndiye atatuwakilisha kwenye mashindano ya majimbo yote ya Pemba nzima.
CCM oye! Kwa hiyo nawatakia mchezo mwema,
twende tufungue mpira uanze.
Mchezaji wa klabu ya Rich Boys, kwa kweli tumefurahi sana kuanzishwa katika mashindano haya. Hizi ni raha za kumchagua mbunge wetu Rama Bila, na tunaona alituahidi na anaendelea kufanya kama alivyotuahidi. Mashindano haya yanasaidia kwa mchango mkubwa kwetu sisi vijana, kwanza fitness, na alafu hata kama hivyo mshindi lazima apatikane na zawadi. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi. Mashindano haya yamekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu sasa hivi ni kipindi ambacho kuwa hakina ligi, tumemaliza ligi na tumekuja katika wakati maalum. Kwa kweli mashindano haya tungependa angalau kwa mwaka yafanyike angalau mara mbili, sio mara moja kama hivi.
Kwa majina naitwa Muhammad Yusuf Abdalla, nakaa Chinjani. Mimi kama kijana na furaha kutokana na mashindano haya kwa sababu inatuhamasisha sisi vijana kukutana pamoja na kucheza mpira, kwa sababu mpira unapelekea mambo mengi kama udugu, hata urafiki unapelekea. Ni sahihi kwa sababu mpira hauangalii umri, mpira unaangalia popote. Mimi la kuambia na kuwanasihi vijana ya kuwa wacheze mpira au wafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi inajenga afya ya mtu, inajenga afya ya mwili. Mie kwa serikali natoa wito wajitahidi katika kukuza michezo, kwa sababu michezo ndio kila kitu.
Kwa jina naitwa Suleiman Saidi Mtumwa, ni kiongozi kati miongoni mwa viongozi wa katika kamati hii ya jimbo la Mbunge Cup ambao limo ndani ya jimbo letu la Chake Chake. Malengo letu kubwa la kuanzisha hii ligi ni kuwaleta vijana pamoja, vijana wa Chake Chake, na ndio maana hata mfumo wetu ambao tumekuja nao kwenye ligi, timu nyingi ambazo tumezi invite ni timu ambazo zinatoka specific ndani ya mitaa maalum. Lengo letu jingine ni nini? Ni kuleta ile hamasa sasa ya michezo hususan kwa vijana ndani ya mitaa specific, yani kama timu Msingini tupate tujue kabisa kuwa kuna timu Msingini, Kichungwani tupate timu ya Kichungwani. Hii nadhani itatusaidia hata ile kupromote ligi yetu ya Zanzibar, kupata vipaji ndani ya mitaa yetu, inaweza kutupelekea na kupata timu nzuri ambazo zitaweza kushiriki katika mashindano mbalimbali katika Nchi yetu hii ya Zanzibar. Lakini pia kitu ambacho kimetusababisha kuanzisha ligi hii, tuliona kwamba kuna haja hiyo, vijana wanakaa maskani sana, hawana kile kitu cha muhimu cha kufanya, pengine hawana kazi. Lakini kupitia mashindano haya ambayo tumeanzisha ndani ya jimbo letu la Chake Chake, tunategemea sasa vijana watakuwepo hapa kwa ajili ya kucheza, lakini pia na kuleta ukaribu, lakini pia na kujiepusha na yale yote mambo mabaya mabaya ya kuvuta bangi, wizi na mambo mengine ambayo yataweza kupelekea taswira za nchi yetu ya Zanzibar kukosa vijana kazi. Basi na vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kwa naamini kwa kuanzisha ligi hii vijana wetu wataweza kuwa vijana wazuri na wataweza kufanya mambo mazuri katika nchi yetu. Asante.